Mpaka kufika alipofikia leo.
Mimi Dida nimemkuta kwenye kazi yake ya utangazaji alipokuwa Times, ndio tulipoanza kujuana, na kwa sababu mimi nilikuwa ni msanii, akaanza kunitafuta, tukawa tunatafutana, tunafanya kazi kwa pamoja kwenye shughuli mbalimbali mpaka kufikia hiyo.
Na taarifa ya msiba kwa mara ya kwanza ulisikia ukiwa wapi wewe?
Nilikuwa niko nyumbani kwangu usiku, nimesikia habari ya msiba. Mwanangu alinipigia simu na mwanangu mmoja pale ndani aliniambia kaona matangazo, lakini nikawa bado sijaamini. Zura akanipigia simu akaniambia mama yuko Sumbawanga huko, mama Dida amefariki. Nikajua.
Pole sana, pole mama. Na kikubwa ambacho tunatamani kujua kutoka kwako, wengi tumemfahamu Dida kupitia Shamsham, wengine tumemfahamu kupitia Times FM, na wewe kwa maelezo yako ni muda mmeanza tokea hapo alipoingia kwenye taalamu mpaka kufikia hivi leo. Una nini hasa cha kuambia watu ambao wanamjua Dida kwa uchache? Hebu tuambie kwa undani wewe unavyomjua Dida, roho ya Dida na undani wake, jinsi ambavyo amesaidia kuanzia alipokuwepo Times FM mpaka kufika Wasafi TV.
Kwa kusema kweli, kwa sisi watu wa taarabu ametusaidia sana riziki zetu kuwa nyepesi kwa upande wake. Ni mtu mmoja wa promotion, alikuwa anafanya promotion sana nyimbo zetu. Alikuwa anatutangaza sana kwenye majukwaa na kwenye sehemu nyingine mbalimbali, kwa sababu ilikuwa ndio kazi yake na ndio shughuli yake. Na alikuwa anaifanya kwa ufasaha, mpaka ndio maana watu wengi wakamjua mpaka nje ya nchi, Mombasa, wapi wapi watu wanamjua Dida kwa sababu ya kazi yake. Alikuwa akifanya kwa ufasaha, na kwa kusema kweli umaarufu wetu wengine umezidi zaidi kwa ajili yake. Bila kutangazwa, bila kufanywa promotion huwezi kuwa maarufu. Dida amechangia, ndo amechangia sana sana riziki zetu, vipato vyetu, amechangia sana.
Una nini cha kumzungumzia bibie Dida ambaye kwa sasa ni marehemu kutoka katika ulimwengu huu, na kipi ambacho unaweza ukawasia watangazaji na watu wote wanaompenda Dida kutokea awali mpaka hivi sasa?
Nasema watu wote wanaompenda Dida wamwombe dua, hicho ndo cha zaidi sasa hivi. Dida hahitaji kitu chochote, hahitaji nguo, hahitaji keki, hahitaji nini, hahitaji chochote, anahitaji dua, dua zaidi, dua zaidi.
Tumeona ameacha mtoto mmoja wa kike na anasoma bado, na kila siku akiwa kwenye interview kuna kila namna ambayo anaweza kutaja. Anasema moja kati ya kitu kikubwa anachotamani kukifanya kwake au chance anayotamani kuifanya kwake ni kwa sababu ya mwanae kusoma, na ndio maana anapambana zaidi. Tumeona wengi wamesema, Mzee Yusuf amesema ataweza akajitolea kama ikitokea basi wote watajichangia. Wewe kwako una nini cha kumwambia mtoto wa marehemu Dida?
Kwanza nampa pole mtoto, kwa sababu mtoto kuondokewa na mama, mama ni kitu kikubwa sana duniani. Hakuna kitu kingine kama mama. Ukiondokewa na mama na bado ukiwa mdogo hujaweza kujitegemea, ni mtihani. Lakini Dida ana familia yake, ana watu wake, wana uwezo japo mdogo, lakini wataweza kumsaidia. Najua wataweza kumsaidia mtoto, na mtoto ana upande wako babake. Lakini pia sisi tupo, kukuwa na lolote tunaweza kuchangia kwa hali na mali kwa ajili ya Dida. Tupo, mama zake, bibi zake tupo. Tukiwa tunaweza kuwachangia wengine, tushindwe kumchangia mwanawe? Haiwezekani. Tunaweza, kwa ushirikiano wetu tunaweza.
Pole sana mamangu.
Mama, pengine unatamani vijana tujifunze nini kutoka kwa Dida?
Tujifunze mengi. Dida alikuwa mchapakazi hodari. Dida alikuwa ameweza kutusimamisha sisi na riziki zetu. Wengi wao wakapata riziki kutokana na kazi yake anayoifanya. Tujifunze pia kutokuwa na kiburi. Vijana mjifunze kutokuwa na kiburi kwenye kazi zenu. Dida alikuwa hana kiburi kwenye kazi yake, akitupokea na tukifanya naye kazi vizuri. Tujifunze, kifo ni funzo. Sisi wanadamu na hasa sisi Waislamu, kifo ni funzo kikubwa. Si Waislamu tu, hata Wakristo, kifo ni funzo.
Waige mazuri yake na watazame alivyokuwa anaishi, maana hakuchagua Dida.
Hakuchagua. Alichagua maisha ya kujichanganya kwa kila mtu. Ndio maana nyinyi wote mmekuja hapa, jina lake tu limewavuta. Alikuwa influencer. Kwa hiyo tumuombeni dua mwenzetu ameondoka. Ndio Waislamu tunavyohimizana, Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha waskanaha fi janna. Amin.
Lakini nipata la mwisho Bwana Yusuf, pia hadi kufikia asubuhi ya leo kuna baadhi ya watu wanapita kwenye mitandao ya kijamii kuona kabisa bosi wake Diamond Platnumz hajasema chochote, hajaposti chochote. Wewe kama mzee Yusuf unazungumzia kwa kutoa yale kwamba bosi mkubwa mpaka sasa hivi hujamposti na mfanyakazi wako ameweza kuondoka mbele zake
Wallahi mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kupost. Yaani niliingia kitu hata nilisahau kumbe, hebu niwaambie ni post. Yaani kama mtu alikuja kunishtua, usikute yeye ndo anaumwa mara tano. Msimtazame Diamond hajapost. Yaani unakuta pengine haamini pia kama kafa. Maana anaona kama nikiandika ndo namuua kabisa. Umeelewa? Mimi namuonea huruma Diamond kuliko kama ingekuwa mamake mzazi. Kwa sababu kile kipindi cha Wasafi ndicho kilichotangaza Wasafi, kile cha Mashamsham ndicho kilichoifanya Wasafi ikae vizuri. Ndio zikaja za Switch, zikaja sijui vile vipindi vingine vingine, sijui wakaitwa kina Maulidi wa Kitenge. Kilianza kile kwanza kama mnakumbuka. Kwa hiyo yule ndo alikuwa mama wa kipindi kile, alikibeba kile kipindi, alibeba kile kipindi cha Mashamsham kimebeba redio nzima. Unajua kina masaa mangapi kile? Eh? Unajua? Licha vipindi vya asubuhi kuja, lakini kile ndo kipindi cha kwanza kabisa kuitangaza Wasafi kile. Kwa hiyo nina imani yule jamaa akachanganyikiwa. Sasa unaweza ukaandika, maana mfano kama Wasafi washaandika. Ushasikia? Pengine yeye kawaambia andikeni sasa na muandike vizuri vizuri. Kutokuandika kwake, mimi nakwambia yule bwana anaumia kama kafiwa na mtoto wake leo. Wallahi, yani naiona roho yake. Dogo ana roho yake peke yake. Ana mambo yake tu mwenyewe. Lakini kwenye imani yule yuko tofauti. Kwa hiyo ninajua ameumia kuliko wanavyoumia watu wengine. Yaani kama mimi nimeumia kiasi kama naona kama kafa mtu wangu wa karibu sana, unajua eh? Sasa siamini kama kafa.
mpaka sasa hivi.
Yaani mimi naogopa tu kulia, lakini nalia ndani. Naona nikilia sana. Wanatengeneza doti zao. Ndio ninachokiogopa. Lakini natamani nilie ni gere gere. Lakini sisi wanaume hatujaumbwa kulia lia. Tunaumia ndani kwa ndani. Ndio maana tunawahi kufa. Kwa sababu tunavumilia sana. Unajua mwanamke ukimkera na kuchamba tu, sio? Wewe mimi namchamba naye. Kwa hiyo msimsame Diamond hajapost. Mtizameni anavyoumia kutafuta mbadala wa Dida Chops. Ndio kinachomuunguza. Nampata wapi mbadala? Msishangae nikaja nikaitwa mimi pale nikatangaza. Kama unaweza kutangaza jamani, mimi naweza kutangaza. Njoo jaribu siku moja. Kwa hiyo jamaa kaumia yule. Anaumia sasa hivi. Maana anachoumia nampata nani mbadala wake.
Shukrani sana.
Asante sana. Tuombeni dua. Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha waskanaha fi janna. Amin.